Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mapema leo kumekuwa na taarifa mbalimbali ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila Mtanzania mwenye akili timamu amekuwa akitoa maoni yake tofauti tofauti. Na hii ni taarifa inayokuja masaa kadhaa tu tangu mbunge wa Arumeru Mashariki na maanisha Joshua Nassary atupatie taarifa ya kushambuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake usiku. Kwa bahati nzuri yeye na mke wake walifanikiwa kutoka salama wakakimbia, lakini mbwa wake waliuawa. Sasa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ambayo watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti ni ile inayosema mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ameungana na waombolezaji waliohudhuria mazishi ya mbwa wa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassary yaliyofanyika jijini Arusha. 2020 sio mbali, hashtag. Sasa mwisho wa siku ni kwamba watu wanashangaa inakuwaje tena mbunge anaongoza mazishi ya mbwa. Sasa zaidi taarifa hii inanogeshwa na zile komenti za mashabiki katika mitandao mbalimbali ikiwamo Instagram. Kwa mfano, hebu sikiliza hizi. Na watu wengine wanasema mbwa tu inakuwa ishu ya kuongelewa, we haha, utasikia aende Nairobi kutibiwa gharama za bunge. Mwingine anasema baba yako anazo, RIP mbwa wa mbunge. Hapo anasema upo sahihi, maana hata mimi nina mbwa. Je, walikuja wakina nani kwenye mazishi na walitoka wapi? Hizi bangi wanazotumia wenzetu naona sio za nchi hii. Hapo mwingine anasema hapo ndio risasi ilikuwa impate mtu maskini, mbwa akajitoa sadaka, mbwa kafa kishujaa. Mbona mchungaji simuoni au alizikwa bila ibada ya mazishi? Mwingine anasema RIP dogi. Mwaka huu tutayaona na kuyasikia mengi. Anyway, kuna komenti nyingi sana zinazohusiana na hii story na zinachekesha pia. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na Godbless Lema na Nassary? Wote hao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwakilisha Arusha. Hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment ili kuwa karibu na taarifa nyingine kama hizi.